Kutupiana tupiana maneno yasiokuwa na maana hatuutaki tena kwa sasa. Tunataka twende pamoja. Mie jana sikufunga kwa sababu mie najua mwezi haujaandama, sio? Mie nimefunga leo. Halafu nina uhakika hivi kufunga leo ndio sawa. Licha ya msimamo wangu huo, aliyefunga jana mwache afunge, na muombea dua tu Mungu akubaliane naye. Nanielewa? Siku ya kwanza ya Ramadhani mwaka wa pili Hijiria, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa sanatu thania min alhijra, mwaka wa pili Hijiria ndio Ramadhani imefaradhishwa. Sayyidina Ali anatoka siku ya kwanza ya Ramadhani, anatoka kwenda tafuta hiyo futari mlioitafuta nyie. Fatima ametoka mlangoni, anamwambia ya Aliyu, ittaqillaha fina fa innama nahnu bika fa nahnu nutiku hararata aljui fi dunya wala nutiku hararata an-nari yawma al-qiyama fala ta'tina illa min rizqin halali. Mume wangu, unatoka hivi sasa kwenda kutafuta riziki yetu, sisi tupo kwa ajili yako. Innama nahnu bika, sisi maisha yetu Allah kayaweka kwenye mikono yako. Huko unakokwenda kamuogope Mungu. Ittaqillaha fina, muogope Mungu kwa ajili yetu sisi. Allah Allah, usituletee chakula cha haramu hapa. Ukirudi hapa utuletee chakula gani? Chakula cha halali. Sisi tuna uwezo, nahnu nutiku, tunao uwezo wa kuvumilia joto la njaa hapa duniani. Njaa ina joto kali, njaa joto lake sio zuri, na kuna kipindi joto la njaa likizidi, mwisho ile njaa huwa inahama tumboni, inahamia kichwani. Muogope sana mtu ambaye njaa yake imehama tumboni, sasa imehamia kwenye kichwa. Huyo kila atakachokutana nacho atachukua. Njaa ikishahamia kwenye vichwa vyenu Waislamu, hatari, barabara ya motoni hiyo. Hujali tena, hujali kabisa, la kwako lako, la mwenzio lako, chako cha kwako, cha wengine chako. Ukiona sura hiyo ujue njaa imehama tumboni, sasa imehamia wapi? Ya Ali, ittaqillaha fina, Ali muogope Mungu unakokwenda, usituletee hapa madude ya haramu ukakusanya ukaleta hapa. Fanahnu nutiku hararata aljui fi hadhihi duna, ulimwenguni tunaweza kuvumilia joto la njaa, kwa sababu tutavumilia leo, hatukula, kesho tutakula bwana. Hata hiyo njaa haiwi ya siku zote, utakosa leo, lakini kesho inshallah, kesho utapata. Walakinna la nutiku hararata nari yauma alqiyama, sisi hatuwezi kuvumilia moto wa Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo chakula cha haramu usilete hapa. Nyie mlipotoka nyumbani wake zenu wamekwambieni vipi? Maana mko huku mjini, wengi wenu hamkai Kariakoo. Nafahamu 75% lastum min sukani Kariakoo, taskununa hunaka fil bawadi. Kuna mwingine hapa katoka Mbagala, mwingine katoka Kingugi sijui, mwingine katoka Mlalakuwa Mwenge huko, kuna mtu mwingine ana hivyo, ndo mmetoka huko Kigamboni wapi? Mmekuja huku mjini Kariakoo kutafuta nini leo? Kutafuta riziki. Wake zenu waliwaambia vipi mlipoondoka? Walikuambia vipi? Wengi wamekunyamazieni, wewe nenda tu, utakalopata ukuleta. Na kusema kitu mkeo yuko tayari utakalompelekea leo. We mwibie mtu hapa kiblataini mbele, tia mfukoni, peleka nyumbani. Mkeo ana hiyo nguvu, sema bana, hiki umemkwapua mtu, mimi sitaki. Ana hiyo nguvu. Kama anajua jua Qur'ani kidogo, mkeo atasema alhamdulillahi alladhi yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Namshukuru Mungu anatoa riziki bila ya hisabu. Kwa hiyo tafadhali na futari mbaya. Futari mbaya ni chakula cha haramu. Hapo hapo kwenye futari mbaya ni ile futari inayotayarishwa, al-iftar au al-fatur alladhi yud'a ilayhi al-aghniya'u wa yutraku anhu al-fuqara'u. Futari nyingine ya hovyo ni ile, na hiyo hata ukialikwa kama ukitambua hivyo usihudhurie. Ni ile futari ambayo wanaalikwa kwenye futari hiyo wenye uwezo.
Halafu wale maskini wasiojiweza hawakaribishwi. Jamanini, mnanielewa? Kuna mtu anaandaa futari kufuturisha watu, lakini ukiangalia waliokuja kufutari kwenye hiyo futari pale nje, kuna watu wamepaki V8, kuna watu wamepaki Cadillac, wamepaki nje Hummer 3, wamepaki nje. Ni watu hata hicho chakula chako sio matatizo yao. Na ndio ukaona watakapokuja watagusagusa kidogo na hivyo wanaacha, wanatia kwenye dustbin, sio? Chakula kibaya alichokilaani Mtume Muhammad ni kile chakula wanachotayarishiwa matajiri, halafu wakaacha kuitwa watu maskini. Ukiona kuna futari mahala imetayarishwa, lakini wameitwa wenye uwezo tu, pale pale mtaani ilipoandaliwa hiyo futari kuna maskini wenye umaskini wa mwisho, hakuna aloalikwa. Yaani ni kama wanaonekana kinyaa, nimwalike na huyu. Jamanini, kuna watu futari yao, kuna watu kuhudhuria ni kinyaa, ni mtu jirani yake hana hata sukari ya kutia kwenye uji tu leo, lakini nyumba ya pili jirani yake ana futari, kaalika watu wamekuja, mabilionea, mamilionea. Chakula hicho hatari sana, usihudhurie, kimelaaniwa na Mtume Muhammad. Chakula kizuri kikitayarishwa ni kile ambacho wanaalikwa wale mafakiri wasiojiweza, maskini wa Mungu wamefunga hawana kitu. Hao ndio watu watayarishieni futari. Futari bora ni hiyo. Jamani, mnanielewa? Futari mzuri ni ile wanaoitwa watu wasiojiweza na wao wapate kufutari saumu zao.